Inaonekana mama yuko busy, lakini tungejua tu mama tumunini na huyu kijana, tujaribu kumchunguza ni nani, tumchimbe, tutajua zaidi
Mm. Sasa wao walikuwa wananipiga mimi because of hiyo Kaduasili.
because ya hiyo Kaduasili, na pia kuna mipango wako nayo yao kisiri.
Mhm.
Na sasa huyo jamaa ndio tunataka sisi tumuweke karibu kama spy wetu, tujue siri zao zote zenye wanapanga kule.
Mm. Mm. So ni kama walitoa hizo pesa hao vijana sasa wakaja kukupetition huku.
Ehe,
Oh, huyo Kingi governor na huyo brother yake.
na huyo brother yake. Sasa wewe fanya hivi.
Sasa wao wananipiga vita na nini, na mimi nilikuwa nimeshajitoa na tulikuwa tunawaelimisha watu wetu ya kwamba hii ndio njia peke yake, lakini sasa wakaona afadhali waje tena waje wani block mimi huku, ambao mimi I have no problem. I have no problem because unajua mimi ni mimi, na unajua kama ni mambo ya kusema wao wananiblock na Kaduasili because wanaona labda hiyo ningesaidia watu, then unajua still mimi ndo ningesaidia watu through Kaduasili na tungekuwa tuko na tungekuwa tunakuwa na bargaining power, lakini mimi sijui kama wao kina Kingi wanafanya hivyo kwa nini na wanamfanyia nani, mimi I don't understand.
Wewe utafanya aha. Ile information iko ni tisho ya Kilifi County si Mung'aro.
Mm, mm,
Tisho ya Kilifi County ni Mama Aisha.
mhm,
Huyo mama ndiye anatisha Kilifi County, so tutafute njia ya at least kumfinyafinya, maana Mung'aro si kitu.
mm,
Hata nasikia walikuwa wanasema huyu huyu ni takataka tu Mung'aro, lakini huyu Aisha ndio tisho letu.
mm, mm, mm,
Sasa hilo ndilo nini, hata naomba siku ukirudi, huyo mtu kama hajarudi Nairobi, muonane tu hivi akuelezee mwenyewe.
mm, mm.
Mketi chini mjuane vizuri akuelezee, maana hiyo information yako nayo yote.
Okay.
Na huyo hao jamaa tuchunguze ni kina nani kisiri,
Sasa akampigia huyo kijana aliyekuwa ametumwa kufanya hivyo.
na akamwekea akaweka mpaka loudspeaker kabisa.
Wa?
Unajua alituamini sana, alituamini kabisa, na akaweka huyu jamaa jui kama sisi tulikuwa hapa, alituambia wacheni mvisikie wenyewe Janet, akaweka mpaka loudspeaker na akasema sisi venye tumeambiwa tisho si Mung'aro, tisho ni huyu mama, maana huyu mama ile gia ako nayo na venye huyu mama anajulikana, huyu mama ndio anatisha.
Eh, ah, mm, mm,
Kwanza nasikia waliposikia washikana na watu wa bara wakasema basi tumeisha, huyu atachukua na asubuhi.
ah.
Sasa tutafute ile mbinu tutafanya.
Mimi unajua, mimi hata wakijaribu kuzuilia Kaduasili bado, hata kama ni hao watu wa bara wanaosema, mimi tulikuwa tumesikizana ya kwamba tuwe na chama cha pwani, kila mtu awe anafaidika, but watu wa bara imani yao hata iko kwa Aisha Jumwa zaidi, sio hata sio Kaduasili, wao wana imani na Aisha Jumwa.
Hata si uongo.
You understand? Lakini mimi kama mkazi wa Kilifi, kama mpwani na wao pia ni wapwani, tukawa tumesema tushirikiane.
Kabisa.
But kama Kingi can go to that extent ya kutumana watu aende sijui aende watoe pesa waeke petition, mimi wacha nikwambie, mimi I am not desperate. Hii ilikuwa ni makubaliano yote ya wenzetu wote.
Kabisa.
Now from kina Mvurya, kina nani, kina nani, kina kila mtu sasa anasema sasa hii ni nini sasa hii upuzi gani hii wa
Ni upuzi maji.
kina Kingi chama ya pwani wanaenda kuiblock. So kila mtu ame bolt out, wamesema haya, wacha ikae basi, wacha sasa Kingi, wacha kama anatumwa na nani afanye nini, hiyo ni shauri yao. Sasa sisi we can move ahead because Aisha Jumwa ndo yule yule. Na sasa hii itafika mahali tuseme then kama ni hivyo, wacha sisi tuendelee, wacha wao wafanye vile watafanya, tuone kama watapeleka wapi na hiyo Kaduasili.
Kabisa. Na hakuna mahali itaenda. Kwanza hata ndio tutampiga vizuri, maanake tutasema adui wa Mgiriama ni adui wa Mbara.
Basi kwani sisi tutasemaje? Na si kwamba ni uongo, hizo vitu ziko open because hakuita mtu mmoja, aliita karibu watu wanne na wengine walikataa, wakatuambia I came to Nairobi nikaangalia nikaona kumbe hivyo ndio iko. Then mimi I have no problem because mimi my problem ni watu wa Kilifi County, be it ni mtu ni watu wetu wa kutoka bara. Mimi I want to assure them their security na kila kitu kwamba it is safe under my leadership.
Kabisa.
Na walikubali because wao wananifuata mimi, hawakuwa wanafuata party.
Kabisa.
Yeah. Kwa hivyo hiyo it is very sad but sasa wacha tu mimi, unajua mi I have no problem, wacha wachukue hiyo chama tuone kama watafika nayo wapi, because hata mimi mwenyewe I was very aggressive, very very aggressive, Na nimetembea, nimeongea na country diasporas wetu, nimeongea na kila mtu, na sasa kama imefanya hivyo, mbona nijipatie shida mimi?
Hata pate kabla haijakuja. Kabisa. Hata usijipatie stress mama. Unajua sasa hata umejiuza mwenyewe
I'm still the same, I'm still the same with the same energy.
kabisa.
Bas, alafu tuone sasa kama hata yeye mwenyewe atawambia nini hao Wamijikenda. He's being used.
Kwanza hata ndio wametupatia nguvu vizuri, hata hawa Mijikenda wetu sasa.
Hata Wamijikenda pia hawatafurahi.
Maanake tutawaambia hawatafurahi, tutawaambia mama gangare.
Hawatafurahi kabisa because hii anafanya ni nini? Kwani must, yani kila kitu ambacho kitakachofanywa lazima awe ni yeye? Kwanza yeye ameinitiate nini?
Ah, uongo uongo.
Yeye mwenyewe amefuatafuata ODM mpaka mahali amemaliza, baadaye ashike njia aende, anajifanya ataleta confusion nini, na hata kwa ODM hakuna mtu anamhesabu.
Hakuna, hakuna.
Sasa sisi hatuna shida, hatuna shida, sisi we have no problem with that. Ground ya Kilifi tunaijua na tunajua watu wameamua ni Aisha.
Kabisa. Sasa saa hii hata kenye kiko mam ni kuanza kuingia sasa mashinani bila mchezo sasa. Kila mtu mwenye tulikuwa tumeanza
Si wewe, mimi bwana unanijua mimi I can do over 10 meetings a day because I have the energy, I have the language, I have the message.
I know, I know.
Yeah. Kwa hivyo mimi sina shida, sina shida. Mimi ni masikitiko makubwa because wenzetu wanafaulu because of hivi vitu. But sisi kwanza tumeingizwa uchungu sana na mtu anaitwa Raila na hiyo ODM yake.
Ah, ni vibaya
Ametubeba, ametutumia na hakuna kitu tunapata in return. Sasa sisi we wanted to make a coalition, but kama wameona hivyo ndio sawa, then there are so many. Huyo nani kama ni William Ruto, si akitaka sisi tumsupport, definitely we will support him. Kwa hiyo kwani shida iko wapi?
tena vizuri sana, hakuna tena vizuri sana.
Haya.